Yote imepotelea mbali.
Nayo kamati ya bunge la kaunti ya Kericho imempata na hatia waziri mmoja na makatibu 7 kwenye kashfa ya ununuzi wa shilingi milioni 86. Kamati inaongozwa na Albert Kipkoech ilipendekeza kufutwa kwa waziri wa fedha na kuchukuliwa hatua za kinidhamu makatibu 7 katika utawala wa Daktari Eric Mutai. Ripoti hiyo inawashutumu pia maafisa kutoka idara kuu kwa kukiuka sheria za fedha, huku shilingi milioni 80 zikilipwa kwa kampuni 41 kwa njia tatanishi. Wawakilishi wadi pia walijadili hatua zinazowekwa kuchukuliwa ama zinazoweza kuchukuliwa dhidi ya gavana Eric Mutai.
A forensic audit be conducted by the Office of the Auditor General on all the payments made to the 46 companies listed in this investigation and findings be shared to relevant stakeholders. And the last recommendation, Mr. Speaker, is that the Section 33 of the County Government Act 2012, the Governor has overall responsibility of being accountable for the management and use of county resources. Hence, Mr. Speaker, will take the full responsibility for the anomalies highlighted in this report. Mr. Speaker, in conclusion, the Ad hoc Committee appreciates accountability and service delivery for the citizens of Kericho County as enshrined in the Constitution of Kenya 2010 and other statutes.
Naam, saa chache baada ya tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC.